Leo mkwaju wetu mpya kabisa unaanza kufunguka. Tunamwona huyu dada anaingia kwenye hii nyumba, lakini wakati anaingia ni kama mtu aliyekuwa akishangaa chini na kile kinachoendelea, anajisikia kama kutapika fulani hivi. Ina maana jumba la kifahari kama hiki nini kinanuka? Anaanza kujiuliza, mbona shaghara baghara hivi? Mbona kila kitu kiko tim tim, haieleweki? Na bado anaziba pua yake. Hivi watu wanakosa kweli maarifa, akili ya kutambua kwamba wanatakiwa kusafisha? Tunaona mkusanyiko wa chupa zilizovunjika, lakini bado hali ile ya kichefuchefu huyu dada inaendelea kujionyesha. Anaweka mkoba wake kwenye kochi na kuanza kuangalia mazingira na kufanya usafi, kwa sababu huyu dada ni mfanyakazi wa kwenye nyumba hii, na sio hii tu, shughuli zake ni kwenda kufanya kazi kwenye nyumba tofauti. Mara tunamuona huyu mzee anashangaa, na yeye anashangaa nini hiki, nini kimetokea, na ameingia. Huyu mzee ni nani? Tunaonyeshwa haja kubwa ikiwa imesambaa machupa. Sio tunatambua kipi kilikuwa kinamfanya huyu dada ajisikie anamwamkia, anauliza Harry yuko wapi? Huyu dada ananyosha tu kidole huko huko. Huyu anaanza kuita Harry huku akishangaa mazingira, hii nyumba imekuwaje? Haya mambo yamekuwaje? Anaendelea kuita Harry huku akipanda ngazi kuelekea juu. Huyu mzee Anafika juu ya chumba, anafungua mlango, anamkuta kijana wake amelala na binti. Anaduaa kidogo, anaita tena Harry, anasogea karibu. Haya mambo vipi? Huku juu kwenye kuko shaghara baghara. Anashindwa kuelewa, oyo kuna tatizo gani? Hawa watu vipi? Anawasogelea karibu, anamshtua kwa nguvu, Harry, Harry anashtuka na yule mwanamke anashtuka. So mwanamke anainuka kitandani, anasema nini hiki? Upuuzi gani? Na kukimbilia chumbani. Huyu mzee amebaki tu ameshangaa, anakimbilia chooni. Huyu mzee ni baba yake na Harry, chifu ambaye ana mamlaka fulani. Wewe una matatizo gani? Nini kinaendelea kwenye nyumba hii? Unasema baba, afu kama haelewi. Anasema una matatizo gani mwanangu? Nini kinaendelea? Unajua unanikaribia kuniletea matatizo kama hutabadilisha tabia yako hii. Hizi ni kauli zilizokuwa zinatoka kwa mzee. Nimepata taarifa kupigiwa simu na majirani wakisema ni vurugu tupu kwenye nyumba hii, wanashindwa hata kulala. Mchizi ametulia heri akisikilizia tu, hata kufumbua macho vizuri hawezi kwa hangover za pombe na pari. Lakini anasema kibaba, hii ni nyumba yangu sasa, naweza kufanya ninachojisikia. Wewe mjisikilize unachokiongea wewe. Mzee anabwata, anagomba kwa kukasirika. Yule mwanamke ukumbuke, wakati huo bado yuko chooni. Anaambia jiangalie.